Tutaendelea tena kufurahia asisti za Ahoua, tutaendelea tena kufurahia magoli ya Ahoua msimu huu. Kwa hiyo burudani na raha za Ahoua zitaendelea ndani ya Simba Sports Club. Ni jambo la kutia faraja. Bana mzee, umevaa jezi ya zamani kwa nini? Vaa jezi mpya. Hizi ziweke kumbukumbu. Au sio bana? Na wewe umevaa jezi mpya ya zamani. Vaeni jezi mpya wanangu, au sio bana? Afu sio fake. Hamna yenyewe ila ya zamani. Tuvae mpya wanangu, au sio bana? Wewe hapa unyama. Wewe unyama. Mechi ya Simba unavaa jezi ya Simba, sio ya Arsenal. Sijui umeelewa eh? Kila mtu avae jezi ya timu yake. Jezi ya Simba unavaa jezi ya mechi ya Simba unavaa jezi ya Simba, sio ya Arsenal. Mimi mwenyewe Arsenal. Lakini mechi ya Simba navaa jezi ya Usichanganye nyekundu kwa nyekundu.
Simba.
Kila mtu ana nyekundu yake. Au si mwanangu eh? Kwa hiyo kwa Jean Charles Ahoua tumefurahi pakubwa. Ameendeleza ubora wake. Lakini goli la Jonathan Sowah kusema kweli limetukata kiu kweli kweli. Binafsi nimefurahi sana Jonathan Sowah. Usajili wake haukuwa mwepesi, ulikuwa na vuta ni kuvute za hapa na pale, lakini bado kuna watu walidhihaki, mchezaji wa Dezo, mchezaji bule, mchezaji mara nidhamu, discipline, maneno yalikuwa lukuki. Kwa hiyo nilihitaji sana personally Sowah afunge ili awazibe midomo watu, na leo amefanya unyama sana, amefunga goli, ameshangilia.
Na ameshangilia
Na kwa nini tunataka Sowah afunge? Kwa sababu Sowah ni mshambuliaji kinara wa Simba Sports Club. Unapokuwa na mshambuliaji kinara wa timu yako, ndio anatakiwa kuongoza kwenye kufunga.
mfungaji.
Hii inampa confidence, lakini kama haitoshi, nyinyi mnakuwa mna uhakika kwamba mechi hii fulani atafanya ukatili wake. Kwa hiyo tumefurahi kuona Sowah amefunga hii leo goli lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club, na tunaamini goli hili litaleta magoli mengi zaidi. Na mimi kila nikiangalia msimu huu si chini ya magoli 50 Simba Sports Club utafunga, ama magoli 100 msimu huu nakwambia.
Kwa namna ambavyo speed imeanza. Magoli
100 tunafunga vizuri tu, na naamini mfungaji bora wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne watakuwa ni Simba Sports Club. Hapo bado Selemani Mwalimu hajafungua turbo. Yes, naye akipata nafasi atafanya unyama. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema kweli wana Simba hii leo tumeenjoy pakubwa sana. Kila ambacho tulitaka kifanyike kimefanyika. Timu kucheza vizuri imecheza. Watu wetu muhimu kufunga wamefunga. Unataka nini tena zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu? Swali jingine
Semaji, nimesikia pale mara baada ya Jean Charles Ahoua kufunga goli, mashabiki walisimama na kuanza kuimba MVP, MVP. Ile inamaanisha nini?
ni MVP kweli. Kwa takwimu za msimu uliopita ambapo tuzo zitafanyika mwezi wa 12 insha Allah.